Habari zenu wakuu. Leo ningependa tujifunze kidogo kuhusu C programming. Lakini kabla hatujaanza hapo, ningependa kuambia kwamba najiandaa kuweka tutorials tofauti tofauti na mafunzo tofauti tofauti kwa aina tofauti tofauti za teknolojia, sio programming language tu peke yake. Lakini kama mategemeo ya wengi ambao wamejikita katika soko la ICT hupenda sana programming, kwa maana huwafundisha kufikiria, pia huwapanua ubongo zao kwa ajili ya kujifunza mambo mengine pia ya teknolojia. Sasa kwani tunajifunza C? C ni mzizi wa programming nyingi tofauti, lakini haimaanishi kwamba yenyewe ndio ina nguvu sana kuliko nyingine. Zipo zenye nguvu sana kuliko nyingine ambazo ni low level languages, typically low level languages. Kuna tofauti kubwa kati ya high level languages na low level languages. High level languages zile mara nyingi sana watu wanazitambua kwa urahisi wake, ni rahisi kama PHP, HTML, na kwa mara nyingine huwaga haziitwagi programming languages, zinaitwaga kama scripting languages au markup languages. Na mmoja kati ya programming language hizo ambayo ni kwa mfano scripting language ni PHP, ni rahisi. Mfano markup language ni kama HTML, ni rahisi. Lakini kuna low level languages ambazo zenyewe tunaweza kuziita ni programming languages nyingi. Zenyewe ni zile zenye nguvu na wakati fulani zina uwezo wa kuwasiliana na hardware moja kwa moja bila kuomba kupitia language nyingine. Kwa nini nasema moja kwa moja? Kwa maana language kama PHP yenyewe ina run au inakuwa executed kwenye browser. Sasa kama inakuwa executed kwenye browser, inamaanisha kwamba inahitaji msaada wa kile kilichotengeneza browser ili iwasiliane na hardware. Kwa hiyo kidogo kwa macho ya kawaida hatuwezi kuona delaying, hatuwezi kuona matokeo yoyote hasi, kwa sababu sisi ni watumiaji, lakini aliyoko ndani anajua wenyewe. Ndio hivyo. Lakini kwa nini sasa hizi zingine zinaitwa low level languages? Zenyewe zina uwezo wa kuwasiliana na hardware moja kwa moja bila kuomba au kupitia ombi kupitia language nyingine yoyote. Sasa C yenyewe ni nini? C inaitwa mid level language. Kwa maana gani mid level? Kwa maana tabia zake zinakuwa kati ya high level language na low level language. Yenyewe iko hivyo. Na kwa nini tunajifunza C? Sio lengo letu tujifunze C, kwa maana tukisema tutumie C katika kazi tofauti tofauti, utakuwa labda tu ni shujaa ambaye unaweza ukatumia C ukatoka na project ya maana. Sisemi kama huwezi ukatoka na project ya maana, lakini kwa uzoefu kidogo nilionao ni vigumu sana kutoka na C kwenda na project ya maana. Nasema narudia tena kwamba sio kama haiwezekani, ila kwa kwangu mimi, kwa uwezo wangu mdogo wa kufikiria na uwezo wangu mdogo wa kuchanganua mambo, nimeona kwamba C itumike tu kama daraja la kunifundisha mimi kujua mbele nahitajika kwenda kusoma nini. Kwa maana ya kwamba muundo wa C ni muundo ambao ni muundo wa programming ya C ni muundo ambao programming nyingi zinafuata, kwa maana muonekano wa codes, mpangilio wa logics alkadhalika, na hata jinsi inavyokuwa compiled and executed. Sina maneno mazuri ya Kiswahili ya maneno hayo, lakini acha yatumike hivyo hivyo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba C ina tabia tofauti tofauti, kama nilivyosema kwamba sikuisema mwanzoni kwamba ni structured, lakini ni functional language. Kwa maana gani ni structured au functional language, au nyingine ni modular programming? Ni kwa sababu inatumika katika kufanya kazi moja tu. Kazi moja ipi? Ile ambayo kwa muda huo unakuwa umelenga kuifanya, kwamba it is used specifically for a certain task. Na C ni structured au modular kwa maana ya kwamba it executes lines after lines, inachakata zile kodi lake mstari baada ya mstari. C ni mid-level programming language kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tabia zake zipo kati ya high level na low level language. C ni highly case sensitive kwa maana ya kwamba ukiandika neno age haliwezi kuwa sawa sana na age ambayo imeanza na upper case, inabidi pande zote mbili ziwe sawa. Lakini haya yote ni kama ya kujibia mtihani. Sisi lengo letu kwenda kufanya nini? Programming C. So tunatakiwa tu tuna nini? What should we have ili kuprogram? Tunatakiwa tuwe tuna editor, wanaita IDE unayoitaka wewe. Kwa editor hapa, lakini mimi naitumia mimi ambayo ni mashuhuri pia inaitwa Dev C++, wanaandikaga hivyo wenyewe, au ukatumia Turbo, ni Toolbox, Turbo. Kuna nyingine inaitwa Codeblock na kadhalika. Lakini kitu kingine tunachotakiwa tuwe nacho ni kipi? Tuwe na PC, ni lazima, siwezi kuiandika. Tunatakiwa tuwe na kikombe cha kahawa, sio lazima pia. A cup of coffee, sio lazima, ni kwa ajili ya refreshment tu, kwa kuwa umeshaamua kufanya kazi. Mimi tayari nayo, unaweza ukapitia wewe ukaingia kwenye web browser ukaandika ukasema dev C++. Sina internet. Niunganishe hotspot. Woo. Woo. Sorry guys. Yeah. Kwa hiyo utadownload either ni SourceForge au la, utadownload unayoitaka wewe. Ukiangalia hapa pia wanakupa suggestion kwamba unaweza ukatumia pia nini. Developer wengi huwa wanatumia, ambao wanafanya kabisa kazi kwa C, huwa wanatumia Microsoft Visual Studio, lakini kwa sisi kwa kuwa tunaanza tuchukue the lightest one. Hii ni rahisi, ni ndogo, ni bure. Kwa hiyo tutumie hiyo. Mimi tayari ninayo. Kwa nikiandika katika search yangu hapo naikuta Dev C++, kisha tunaweza kuendelea. Let's wait for it. Yeah. Let's wait for some time. Ishafunguka. Kwa hiyo kuanza programu yako ya kwanza katika C, unaweza tu ukasema new, japokuwa unaweza kubonyeza control N kuonyesha kwa shortcut new file, lakini kuna sheria moja wapo kwamba unatakiwa usave kama .c c, na yenyewe ita execute, ita compile na kukupa .exe extension file. Kwa hiyo acha tuanze. Kwa hiyo C programming yenyewe ina structure tofauti tofauti, ina structure mainly two structures, ni mbili, kwamba structure of C programming language kuna two structure. Ya kwanza wanasema ni headers au library section, Library sections ni two section, library section na ya pili ni function sections. Section. No. Hii kwa jina jingine inaitwa headers au directives section, headers section. Hii ni function section. Na katika C kunakuwa kuna one function which is called main ambayo kazi yake ni kuita functions nyingine zozote. Kwa C programming has one magical function which is known as main function. Na hii main kazi yake, na main function siku zote inatumika katika call other function. It is useful. Kwa hiyo main function is useful on calling other functions. Tutaziona. Kwa hiyo headers file, moja kati ya header ambayo inajulikana na ni maarufu ni stdio.h, standard input output library. Kosea hapa ni include. So kwa nini tuna include? Sema kwa nini tuna include? Why we include headers? Headers huwa zina contain au zinakuwa zina contain several functions that we are going to use within our program. Kwa hiyo header function inakuwa inajumuisha functions mbalimbali ndani yake na classes mbalimbali ambazo kazi yake zenyewe ni nini? Tutaenda kuzitumia ndani ya programu husika. Sasa unaweza ukajiuliza zikoje, inaonekanaje? Kwa sasa hivi usijiulize sana. Kwa sasa hivi jua kwamba ina contains hizo functions. So kuna several types of headers. Kwa mfano hiyo tunasema inaitwa stdio.h ambayo ni standard input output header. Kwa hiyo kokote tunapotaka kuinput au output kitu kwenye screen katika C tunatumia stdio.h. Ndio maana hapa wanasema standard, ndio hii hapa IO ni input output header, H ni header. Ndio. Kuna nyingine nyingi, kuna st standard library.h, kuna windows.h, date.h, time.h na kadhalika. Kadri muda unavyokwenda unaweza kuzitumia. Kwa hiyo sisi tuanze na stdio.h. Kwa hiyo hii ndo standard input output library, input output library. Ndio. Kwa hiyo ni section moja, first section. Ndio. First section. Section ya pili ni functions. Function kubwa ni kwamba ambayo ina call function nyingine inaitwa main. Kwa hiyo nikiandika main pale na function na muundo wa kuandika function katika C programming, tunaandika jina la function, tunaweka mabano ambako tunaweka arguments, hatujafikia bado, alafu kisha tunaandika haya curly brackets kuonyesha borders au boundaries kwamba programming language yangu itaanzia hapa na kuishia hapa. Sasa kuna watu wameona sehemu ambapo wameandika int main.
Int main maana yake nini? Int integer, kwamba hii function yangu kazi yake ni kureturn integer. Kwa hiyo ukiweka int main lazima huku uje useme labda return kitu fulani ambayo ni integer. Kwa hiyo unaweza kusema return 0. Na sio lazima uwe return 0, unaweza return 1. Ni true or false. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi sitaki kutumia hizi data types, nataka tu return types, nataka tu iwe plain kama hivi. Kwa hiyo tuandike programu yetu ya kwanza. Moja kati ya functions ambazo zinapatikana ndani ya standard input output library ni print f, print font. Kwa hiyo kwenye C tukiandika print f, tukaandika labda hello Swahili coding, kinachoenda kuprint naenda kuprint hichi kitu cha ndani. Kurun katika C naweza nikagusa hapo kwenye hizi blocks, compile, kuna run, compile and run. So tuchukue compile and run ambayo shortcut yake ni function 11. Kwa hivyo siku za baadaye tutatengeneza, tutasema function 11. Itakwambia usave. Kwa hiyo mimi nitasave labda example 1.c, ita compile kisha ita run na kunipa mimi output nataka. Imesema hello Swahili coding, lakini tungeweza kusema kuna message zinatokea hapo, ukiangalia zinatokea hizi chini, sijui proceed, process executed after hiyo hapo. Unaweza ukazificha kwa kuweka forgery input ambayo tutajifunza baadaye, inaitwa getch au getchar. Kwa hiyo nikirun hapo tutokea hapa hello Swahili coding, hello Swahili coding. Basi tujaribu kwa mara nyingine tena, labda tuandike labda let's meet on next session, next tutorial, tut. So enda hapo compile and run. Let's meet in the next tut. Thanks.